Nitoe wito kwa TANESCO kwamba sasa kipindi hiki tulichonacho ni cha kukimbizana kuondoa changamoto mbalimbali. Ziko changamoto ambazo ni za kiutawala tu, unakuta mteja ana shida, badala ya kusikilizwa maelezo mengi. Kuna wateja wengine wananipigia simu, ana shida mwezi mzima anahangaika na afisa mmoja kwa kumpigia simu, wala hawaendi kumwona huyo mteja. Watu wa namna hiyo tunashughulika nao kwa taratibu zetu za ndani. Lakini nimefika hapa nimeshangazwa kidogo kukuta meneja wetu wa mkoa ambaye alipaswa kuwepo wakati wa changamoto hii, yeye ameenda likizo. Nataka nitoe wito kwa management ya TANESCO kwamba hakuna likizo tena kuanzia sasa hivi kwenda mbele kwa mtu yoyote ambaye anafanya kazi TANESCO. Nilivyosema TANESCO hamtalala wakati huu wa mgao, nilimaanisha watu wote tuwe kazini. Sisi wenyewe tunazunguka kila mahali tuhakikishe kwamba wananchi wanapata umeme. Haiwezekani watu wengine wanapata likizo wanakwenda kwenye mapumziko. Nimemwelekeza kamishna wa nishati, nataka kujua ni nani ametoa kibali cha likizo katika kipindi hiki, na tujue hata huyo aliyepewa ruhusa ujasiri wa kuomba likizo kwenda wakati wa crisis ameutoa wapi. Kwa hiyo tutachukua hatua za ndani kuhakikisha kwamba kila mmoja anatekeleza wajibu wake.